Serikali imeahidi kuchunguza fedha zilizotolewa na shirika la hifadhi ya jamii NSSF kiasi cha shilingi bilioni 40 zilizotolewa kwa ajili ya uwekezaji wa kampuni ya Katani Limited kwenye mashamba ya mkonge yaliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, wakati wa utiaji saini wa mkataba baina ya viongozi wa vyama vya ushirika vya wakulima wa mkonge pamoja na kampuni ya Katani Limited wenye lengo la kutoa mwelekeo mpya wa zao la mkonge. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Hatua hiyo ya kuchunguzwa kwa fedha zaidi ya bilioni 40 zilizotolewa na wabia NSSF wenye umiliki wa asilimia 49 inatokana na uwepo wa madai ya wakulima ambao wameuza mkonge wao kwa kampuni ya Katani Limited kutolipwa stahiki zao kwa wakati.
NSSF wanakamilisha taratibu, wanakamilisha mwongozo, wanakamilisha adidu ili waje kufanya auditing ya kila mtu alichouza, aliuza mkonge tani ngapi, alilipwa kiasi gani, lakini na Katani Limited aonyeshe alimuuzia nani, na mkono wa serikali ni mkubwa. Kila aliyeuziwa tutapata alichouziwa na tutapata mikataba yote. Kwa hiyo kama yako mapunjo, mkulima alikuwa anaambiwa tunakupa milioni 2.6 milioni, kumbe Katani aliuza kwa milioni 3.5 milioni na ulikuwa ni ubia, maana yake alimkata mkulima zaidi ya 900,000 kwa kila tani moja.
Makubaliano ya mkataba mpya ni kwamba Katani Limited imepewa jukumu la kuchakata mkonge wa wakulima na wakulima kumuuzia mtu yoyote kwa bei watakayokubaliana nayo, tofauti na awali ambapo sheria ilikuwa ikiwataka wauze kwa Katani Limited pekee.
Anakwenda kuuza, hamshirikishi nani mwenzake ambaye ni mkulima, anakwenda anauza, haelezi amepata kiasi gani. Ukiulizwa unaambiwa hakuna hela, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ilikuwa kama ni ubabe uliokuwa unatumika enzi hizo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ubabe huu leo tumeufuta, ndio mwisho wake.
Tulikuwa tunapanda wenyewe, tunavunja wenyewe msitu na tunapanda wenyewe, kila kitu tunafanya wenyewe, lakini matokeo yake kwamba kipato ni kidogo kiasi kwamba yale mashamba yalikuwa yanatushinda, tunaamua kuyaachia tu.
Kwa tani ilikuwa inauzwa mpaka milioni 3 grade ya UG, lakini Katani katika milioni 3 ile mkulima alikuwa anaambulia hardly take home yake, akitoa gharama mkulima alikuwa anaambulia kati ya 400,000 mpaka 500,000 kwa tani.
Mkurugenzi wa kampuni ya Katani Limited Juma Shamte amesema kuwa licha ya kuwa baadhi ya wakulima wanadai stahiki zao, lakini pia wapo ambao wanadaiwa na kampuni hiyo.
Sasa lazima tufanye uhakiki kuhakikisha kwamba kila anayetakiwa kulipa stahiki zake anazipata, iwe ni mkulima au kampuni au ni mtoa huduma au ni mkopeshaji.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.